Amekatiwa kesi ya maisha. Je, huyu mke wake atatalikiana na yule mume ambaye amemuoa ama atawawacha waendelee? Swali jingine, umeoa mwanamke mdogo, umri wako ni mkubwa, mkabahatika mkapata hata watoto wawili watatu hivi, alafu kisha hapo mbeleni kulingana na umri wako na yeye, basi nguvu zako zikawa si vile anavyohitaji, na ikabidi sasa yeye aanze kuwa na macho ya nje. Je, huyu mke pamoja na kuwa mko na watoto, utamtaliki ama utazidi kuwa naye? Swali jingine, nasikia
Au tuweze tukajibu yote nne, Sheikh Musa, ni nyingi.
tafadhali, ya pili, ya mwisho, ya mwisho, tafadhali, ya mwisho.
Siwezi, hapana, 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 ni nyingi Sheikh.
Naam.
Maswali mengi hatuwezi tukayajibu Sheikh.
Niko na mke na mke wangu katika kuishi naye akawa sio kupenda kwake, akawa mwenda wazimu. Je, nitamtaliki au nitaoa mke mwingine? Wantu wa jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum.
Salam. Sasa nikumbushe hizo maswali, ilikuwa ni kwa sababu ya memori yangu tu, siwezi nikakumbuka maswali yote.
Naam, ameweza kuzungumzia masala ya ugaibuni. Mwanamke kwenda kufanya kazi ugaibuni, then mwanamume amesalia hapa Kenya.
Naam.
Pengine hakuna kandarasi ya miaka 3 au miaka 4.
Naam.
Je, mwanamume atasubiri ama itakuwaje?
Khair. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Kwa njia ambayo kwamba ni ya sawa, haifai wake zetu watoke kwenda kwa mfano kufanya kazi kama ni Saudia na wapi, wakatuacha na watoto, wakatuacha na boma, unaona bana, kwa mida mirefu kama hizo.
Naam.
Lakini sasa ni kwa sababu ya dhurufu za maisha, ushafahamu bwana, yani kikawaida haifai mwanamke kuwa aende asafiri peke yake kwenda kufanya kazi akaishi peke yake ughaibuni, kisheria haifai.
Naam.
Lakini kwa sababu ya dharura na uzito wa maisha imewapelekea mabanati zetu na wake zetu saa nyingine kwenda, unaona, kufanya kazi. Sasa jawabu ni hili, iwapo hilo limetokezea. Nimezungumzia kawaida na dharura na sababu za kuwafanya kwenda inamaanisha kama una maisha mazuri, na hii nafikia inatakana iwe wazi kwa Waislamu, mna maisha kawaida mazuri, unaangaa nyumba yako, mnakula, mnafanya, mnalala, school fees zinalipwa, basi isiwe ni tabia na hobi na matamanio ya kuwa mimi fulani ameenda na mimi pia nifanye nini.
Naam.
Waenda nje wavunja nyumba yako hapa. Kisha kuna mambo mengi pia ambayo pia yanafanyika huko, watu hawaendi kazini tu, wengine wanaenda mpaka wakafanya usherati huko.
Naam.
Sisemi wote, kuna wanaoenda wakajilinda, unaona, kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Nasema kwa labda niende kwa miaka miwili mitatu nitafute hali mzuri ili nisiteseke na mume wangu. Baada ya kusema hayo, nataka niweke jawabu hivi: kama kulikuwa na ittifaq baina yenu, kama kulikuwa na kuwafikiana na kwa sababu kuna huquq azawjiyya, kuna haqu zawja ala zawja na vile vile kuna haqu zawja ala zawj, kuna huquq rights zile. Basi kama mliafikiana haitakuwa kuna shida, kwa sababu mliafikiana kuwa mtavumiliana pindi mtakapofanya nini, pindi mtakapokuwa mbali. Sasa kama hamkufikiana ndio kuna shida. Kama alienda kilazima na nini, hiyo inaweza ikapelekea mpaka talaka, hiyo inaweza ikapelekana mpaka yani mkatengana, iwapo maisha yenu ilikuwa ana maisha hapa, lakini amelazimisha kwenda tu, basi inamaanisha pia ametoka katika yani hii kharija madha, kharija taa. Hiyo inaweza ikapelekea kuwa mpaka ukafanya nini, yani ukamwacha kwa sababu hakukutii na wala hamkuwa na matatizo makubwa ya labda wewe ulikataa kuwa asiende kwa kuwa unajitahidi kama mume kumlisha, kumvisha, unaona, anapata nyumba na mambo yanaendelea. Kwa hivyo jawabu ni kuwa iwapo aliondoka kwa kuafikiana, basi hauna jambo nyingine isipokuwa kusubiri mpaka atakaporudi. Wallahu a'lam. Swali la pili.
Swali la pili ni kwamba mume amekamatwa, amekuwa pale gerezani na maybe amekaa pale kwa muda, maybe walimdanganyishia kwamba maybe alikuwa amenajisi mtoto pilipili na haikuwa kweli, akarejea.
Naam. Naam.
Je, mke itabidi amkubali mume ama itakuwaje?
Kwa hivyo jambo la kimsingi ni kuwa Uislamu haijamfanya mwanamke kuwa ni mahabusu katika ndoa.
Naam.
Ndio kwa sababu kuna neno talaq.
Naam.
Sawa sawa.
Na pia katika hili swala Sheikh, pia huyu mwanamke mume wake akiwa kule gerezani itabidi asubiri zile miaka zenye mume anafaa kuhudumu pale, yani miaka 10 ama itakuwaje?
Naam. Uislamu ukiangalia vitabu vya fiqh ama vitabu vya sharia utakuta kuwa Uislamu haijamfanya mwanamke kuwa ni mfungwa ndani ya ndoa. Mfungwa ndani ya?
Ndani ya ndoa.
Nataka kusema jambo ambalo huenda litashangaza watu wengi ambao hawajasikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nataka nianze na hadithi hii alafu niseme jambo ambalo ujumbe nilionayo leo kwa masala haya ili nimjibu muulizaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwanamke yoyote, maana ya hadithi, atakayemuuliza, atakayetaka talaka pasina sababu, basi itakuwa ni haramu kwake kuingia janna. Sio iko wazi?
Naam.
Inamaanisha ndoa ni ibada na ndoa ni ya kisheria, utapata thawabu kwa kila mema utakaofanya ndani yake, uvumilivu wako, unaona, jitihada yako, kujitolelea kwako ili ujenge familia, sawa sawa.
Naam.
Na vile vile iwapo kutakuwa na abuse na violation, abuse na men abuse, women abuse, children abuse, si yote inapatikana, ujue kuwa utaadhibiwa na Allah, illa man taba wa amana wa amila amalan salih.
Violation. Naam.
Utubie kisha utende matendo mazuri na kuamini, kisha Mwenyezi Mungu yani atakuondolea hayo. Kwa hivyo kuomba talaka pasina sababu, unaona, kuvunja familia ambayo kwamba ni nzuri, kumbuka Mwenyezi Mungu ametoa waidi kuwa itakuwa ni haramu kwako kuingia kwa janna. Vile vile hawa waume ambao kwamba kazi yao ni kuwaoa tu na kuacha, yani mwanamume ana hobi, anasema kwa sababu yani ana hila, anaona kuzini haramu, lakini vipi naweza nikazunguka nikaifanya kihalali ingawaje hana nia ya kumweka.
Mm. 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 Mm.
Wallahi nimeona waume wengi,
Mm.
yani 10, 10%, 10% ni wengi, 15% ni wengi. Ananiambia mimi kitu rahisi kwangu bwana ni kumtaliki mwanamke. Kumtaliki?
Mm.
Shafahamu hiyo? Kitu rahisi kwangu zaidi ni kumtaliki. Wale ndio wanaoa kwa kutaliki, kuoa, kutaliki, kuchezea mabanati za watu tu. Umefahamu hiyo?
Naam.
Sasa na wao pia wasifanye hivyo, ni haramu kufanya mambo hayo pasina sababu. Sasa tuje kwa somo. Mwanamke sio mahabusu katika ndoa. Na kwa nini nimesema haya? Mwanamke sio mahabusu ndani ya ndoa. Amekuja lakini yuko chini ya mume, sawa sawa, lakini hayuko chini ya mume anapotaka mume kwa kila jambo.
Naam.
Yuko chini ya mume kulingamana na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilitaja jambo, nataka nilitaja alafu nijibu swali. Nilisema kuwa taa, sikumbuka nilipoulizwa swala la kumtii mume, nikasema kuwa kuna taa ambayo kwamba ni mashrua na kuna taa ambayo kwamba huwezi, kuna sehemu mwanamke hawezi akamtii mume, na akimtii mume ye mwenyewe anafanya haramu.
Naam.
Nikupe mfano.
Naam.
Nikupe mfano.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mambo haya, anasema la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Imejulikana hilo kuwa hairuhusiwi kiumbe kufanya nini? Kutiiwa pindi anapomaasi Mwenyezi Mungu. Yaani kuna ayati nyingi ambazo zinasapoti hiyo na nini na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi ukamtia hata babako na mamako pindi yani katika kumaasi Mwenyezi Mungu. Kuna mambo mengi yanafanyika ndani ya ndoa bwana ambazo ni haramu. Mfano, mume atakuja nyumbani amwambie mke wake, bwana nakutaka, wakati yuko kwa hedhi. Haruhusiwi. Haruhusiwi, yani si ni haki yake ile. Kwa haki yake pia amwambie ni haramu na si, yani siko, huwezi ukanipata. Unasemaje? Lakini yanafanyika katika ndoa nyingi. Na mume anamtishia kuwa wewe nini bwana, nimekununua wewe, nimekulipa mahari wewe, unajua ng'ombe ngapi nilitoa, unajua pesa nini wewe. Anamlazimisha mpaka afanye mambo kama hayo. Cases nyingi zinawajia masheikh. Mwanamke is just a property, mpira. Unaona mpira umeweka kwa uwanja, unaipiga teke huku na huku, eti mwanamke hana kauli wala hawezi eti akasema hapana.
Mm.
Ikija kwa mambo kama hayo anaweza kasema pa, chukua pesa uende ununulie sigara, sema siwezi, siendi kukununulia sigara. Chukua pesa uende, hizo pesa zako unazouzia mandazi na sambusa ununulie miraba na kilo moja, inaitwa nini, kangeta ama nini, giza fupi sijui giza mrefu. Mwambie siwezi, ulevi, nataka ununulie bia nini mbili, mwambie haramu. Kuna mambo ambazo zinaenda mpaka waume wanalazimisha wake zao. Unaona, najua watu wengi wananisikia kitandani, kukutana nao kwa sehemu ambayo kwamba sio, mwambie ni haramu, kwa sababu kuna ni mambo za laana, ni mambo za. Kwa hivyo mwanamke sio mahabusu. Sasa twende kwa swali, mtu kafungwa, mtu
Kafungwa.
alafu akawa ndani ya jela labda muda mrefu, kitu ambacho kwamba itafanyika ni mambo mawili biidhnillah. Ni huyu mke na mume kuzungumza, kuangalia kuwa je, watavumiliana mpaka labda kesi itakapomalizika. Lakini iwapo mke anaona kuwa huenda yule mtu mfano sasa kapelekwa kotini na akafungwa maisha, basi amjulishe kuwa in fact mume ndio inatakana amwambie mke wake kuwa kwa kuwa nimefungwa maisha na hutaniona wewe, kwa kuwa kuna haki unaona nilikuwa nayo juu yako mimi, na miongoni mwa hizo hukuki ni nini? Nikutana kiwiliwili, basi mimi nakuruhusu kwenda kufanya nini? Ama mke anaruhusa kisheria kusema kuwa maadamu utakuwa kule ndani na hatutaonana, unaona bana, ana haki ya kusema kuwa mimi naona kuwa unipe talaka yangu, na sheria inamruhusu kumtaliki. Sasa kaolewa,
Sasa hapa anapeana talaka ngapi?
talaka tu, talaka ni moja.
Moja tu.
Talaka ilikuwa ni moja tutangia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni moja. Sisi tuchezea talaka sana, nimekupa talaka 20, sasa talaka 20 imetoka wapi? Nakupa tatu tena, mtu anasema mimi yule mke nilimchukia mpaka nikampatia tatu mara moja.
Naam.
Sasa hiyo tatu mara moja ametoa wapi hiyo? Asili ya talak katika vitabu vyote vya fiqh ilikuwa ni talaka moja. Ndio Mwenyezi Mungu amezungumzia at-talaqu marratan fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Na ikaja hukumu ya kuwa yani mtu akitoa talaka wana nafasi tena kuwa hata wakiachana, ima wakaoana kwa kuwa ida imeisha, au wakarudiana ndani ya ida hapa, alafu siku nyingine pia wakitalikiana ikahesabika ni ya pili, lakini bado wana nafasi ya kufanyaje, ya kuishi pamoja. Lakini wakitalikiana mara ya tatu hawawezi wakaoana tena wakarudiana mpaka atakapoolewa na zaujan ghaira, unaona bwana, na mume mwingine akamwacha. Usije ukaenda ukamnunua huyu mume ukasema muache ili ni muoe, unajua, unaona hiyo bwana. Kwa hivyo jambo la kwanza itakuwa ni masikilizano, kwa sababu mambo ya ndoa ni marefu.
Naam.
Haya, jambo la pili, huyu bwana akija baada ya kuwa amefanya nini? Baada ya kuwa yule ashaolewa na mtu mwingine, hakika mtu ambaye kwamba ana haki wakati huo ni yule ambaye alimuoa, kwa sababu kwanza walioana waliachana kuridhiana, waliachana kuridhiana.
Kurudiana.
Lakini kuna hali ya kuwa mume aliondoka akapotea, hakujulikana yuko wapi. Ushafahamu bwana, ima amefungwa ama alisafiri, haikujulikana nini imempata.
Naam.
Haya yote yamejadiliwa katika nini, itachukua kama mpaka miaka miwili hivi asipoonekana yule mke, yani kupitia kadhi ama yule mas'uli ya dini area hii, atamfanyaje? Yani ataestablish ile talaq, anaweza akaolewa. Je, yule mume akija akajitokeza kwa kuwa mke hakujua mume yuko wapi, ana khiari ya kuwa mrudie yule mume wapo alikuwa na watoto, amwache yule, lakini unajua kumwacha mume ni ngumu, ama akabakia katika nini, katika ndoa yake, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua zaidi.
Alafu swali la mwisho la somo ilikuwa ni kwamba unapata kwamba pengine mzee ameoa msichana ambaye umri wake bado ni mdogo.
Naam.
Huyu msichana pengine pale katika ndoa pengine anasema kwamba majukumu yake hayatekelezwi. Je, hapo hukumu itakuwaje?
Suala la haya yote pia yamezungumzwa katika masala za vitabu vya fiqh.
Naam.
Kuna watu ambao kwamba anaitwa majbub. Hiyo ulisikia kabla. Kuna mwingine anaitwa Anin. Umesikia? Sio Anil Kapoor. Sio Anil Kapoor bwana, nimesema Anin, majbub.
Naam. Majbur.
Yaani mtu ambaye kwamba hana chombo kabisa. Hana Majibubu huyo.
Mm.
Anin ni mume suruali, ni mume, sijui kama wanipata kina mama zangu na wazee wananisikia, kwa hivyo natafuta lugha yangu hapo bwana, kuna lugha ya mimbar.
Mm. Naam. Mm.
Mtu ambaye kwamba hana chombo kabisa, majibubu. Alafu kuna mtu ambaye kwamba ni anina nayo, lakini unaona bwana, hayumo, haifanyi kazi. Sikiza bwana, miongoni mwa makosa ambazo zafanyika katika ndoa ni kuwa mtu anajijua lakini anakosa kuwapa habari familia mwanamke kuwa mimi hali yangu ni hii. Sisi tunazungumzia watu kuzini ndani ya ndoa, shafahamu, yani cheating ambayo kwamba ni common, lakini pia ndiyo ni sheitani. Hakuna sababu ya kudanganyana na yani mtu kwenda yuko ndani ya ndoa kisha kenda akafanya nini, akafanya zina. Na tunajua hukuba ni nzito sana Kiislamu. Unaona, adhabu ni nzito sana Kiislamu. Lakini kila mtu anajijua hali yake. Kama wewe Mwenyezi Mungu amekuumba na upungufu, basi mueleze binti unaotaka kufanya nini, kumleta kwa maisha yako, kuwa bana, mimi nilielezwa na daktari kitiba kuwa mimi na shida hii, je, utanioa? Akikubali basi yeye ndiye amepeana haki zake, yuko tayari kuishi na wewe. Ushafahamu hiyo?
Naam.
Mtu ambaye kwamba ana udhaifu fulani ijulikane. Haya, ulikuwa mzuri alafu yakapatikana baada ya nini? Mueleze yule binti, hasa akiwa ni binti mdogo, kuwa bwana, hii ndio hali yangu. Mimi nitasema kuwa jitahidi, labda uende utafute, leo kuna tiba, nenda hospitalini, kuna madawa za halali ambazo unaweza ukapata. Jitahidi, sikia nasaha za madaktari. Kama haiwezekani kabisa, yule binti ana haki ya kutafuta talaka, asizini. Na wewe pia ukishajua kuwa hali yako ni hiyo, una haki, yani unahimizwa na sheria kuwa usimweke yule binti kwa hali ile, kwa sababu unasema kuwa ameanza hata kuzini. Sasa unaishi vipi na azania ambayo inatakana apigwe mawe ama apigwe mijeledi 100 kama hajaolewa?
Mm.
Unaona bwana.
Naam.
Kwa hivyo kitu kizuri ni kuwa mzungumze, utafute njia ya tiba ambazo ziko, there are medical solutions to this, uombe dua. Unaona, ikishindikana kabisa, mueleze wazi kuwa hali yangu imekuwa hii, je, utavumilia? Kama hawezi akavumilia, kitu kizuri cha kufanya ni kumtaliki. Ameridhia, hata ukimwambia talaka anasema nitakaa, nitavumilia, sitafanya jambo lolote mbaya, basi unaruhusiwa kumweka bado kama mke wako kwa kuwa ameridhia yeye, lakini usimfunge kwa sababu ya watoto, usimfunge kwa sababu ulipeleka ng'ombe ama dhahabu ama mali kwao, kisha shetani ikamwingia kwa sababu ana matamanio za nafsi akazini, wewe utakuwa umechangia hiyo zina yake. Wallahu a'lam.
Shukran, jazakumullah Sheikh. Pengine Sheikh, pengine katika bado katika nukta ya ndoa umemaliza ama tuingie kwa talaka ama bado? Bado.
Bado hapa nawahimiza wanandoa
Naam. Naam.
waume walaumu wanawake kuwa mwanamke huyu ni sheitani, anapenda dunia, anamtia hasara. Waume wengine, sio wote, waume wengi mashallah, waume wengine wanapenda sana wake zao, they do appreciate them. Mimi binafsi I do appreciate my family. Mimi wallahi, mimi I do appreciate my family.
Mm. Mm.
Utafahamu?
Mm.
Kuna waume wengine hawafanyi nini?
Sasa hapo kwa appreciation.
Ngoja ngoja, nitasahau nukta hii.
Naam.
Mimi nashukuru sana, unaona, na najua kuna waume ambao kwamba pia wanashukuru na kuwasifu wake zao, sio mudahana tan, sio yani sugar coating, unaona, lakini inatoka kwa moyo, ni shukurani ya dhati ile ya kuwashukuru wake zao.
Mm.
Lakini nukta ambayo kwamba nilitaka kutuma nyumbani ni kuwa mara nyingi waume ulaumu wanawake na wanawake wakalaumu waume, sio sawa sawa bwana?
Naam. Naam.
Nasema tunalaumiana tukisema kuwa ana upungufu fulani, ana upungufu fulani, si ndio bwana? Tunalaumiana hivyo.
Mm.
Mimi nasema iwapo watu watakaa chini, mke na mume, iwapo mke na mume watakaa chini, halafu wasome aya moja, aya katika Suratul Ahzab, Suratul hiyo ni sura ya 33 aya ya 35.
Mm. Mm. Moja. Ahzab.
Kisha waseme kuwa je, mimi na wewe tumekuwa tuna matatizo, sawa sawa, na kulaumu na vile vile unanilaumu, sina tabia hii, sina hii, sina hii. Je, hii aya tumeifuata mimi na wewe? Suratul ni sura aya inayoanza na innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat.
Ahzab.
Aya inaenda mpaka a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Mwenyezi Mungu amewaandalia wenye sifa hizo nzuri, mke na mume wametajwa sawa sawa katika hiyo nini?
Ahzab.
Suratul Ahzab. Mke na mume kaeni chini kama mna tatizo, msilaumiane tu. Jiulize wewe kuwa Mwenyezi Mungu ametutaja pamoja hapa. Hakika Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike, waumini wa kiume na sifa hizi tukifanyia kazi, si unaona kuwa maisha yetu itatengenezeka? Mara nyingi kila mmoja anamlaumu mwingine kwa kuwa yeye ndio msafi, lakini unakuta kuwa kuna upungufu kati ya nani? Kati yao wao. Mimi nataka niongee na waume kwa sababu Allah anasema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, waume ndio wenye vyeo bwana.
Au naam.
Mwenyezi Mungu amewapa cheo nini? Ya wanawake, maana ndio walinzi. Lakini ulinzi hapa ni nini? Kuwapiga? Wallahi, wallahi, kuna wanawake wazuri hapa nje, wanapofanya kazi wanacheka, wanatabasamu, wanapendwa, wanaserve mameneja wao. Yeye ndio mtengenezaji chai kwa kampuni, yani ana position, lakini she will come down, she will humble herself. Labda yeye ndio assistant manager ama supervisor, lakini kwa furaha yake na anavyopendwa pale kazini, atakuja kutengenezea kila mtu chai, anasalimia kila mtu. Muache arudi nyumbani uone anavyomtreat mume wake. Kuna wanawake wabaya sana wakija nyumbani, anaongea na meneja wake hivi, anaongea na supervisor hivi, anaongea na, haleti mapenzi na raha hiyo nyumbani. Namuuliza, kwa nini uliolewa? Kwa nini?
Uliolewa.
Mwenyezi Mungu si amesema kwa Sura Rum aya ya kwanza 21 pale kuwa litaskunu ilaiha. Anachotaka mume baada ya takwa Allah kwa kutekeleza jambo hili la ndoa la ibada ni kuwa apate sakina. Sakina ni nini bwana kwa Kiswahili? Utulivu, raha, amani, si ndio bwana?
Naam.
Peace, stability, harmony, repose, love. Sasa hiyo love unaiwacha kazini, ukija nyumbani umfura, utadhania ni kaimati ya saa 12 asubuhi. Makosa.
Naam.
Huyu mume ametoka, ametaabika nje, hiyo school fees mliokuwa mnazungumzia labda kakopesha kazini, labda kakorofishwa. Jamani, anataka kupata sakina kwako. Kwa nini wewe raha yako wewe na manager tu na wafanyikazi kule nje, kila mmoja na kusifu, lakini wakija kwako wanakuta kuwa mume umemfanya kuwa ni adui. Kwa nini? Umepata sehemu hiyo?
Naam.
Waume vile vile wanafanya hivyo. Tena waume ndio sasa wabaya kwa jambo hili. Wallahi, kuna waume wanajulikana kuwanunulia watu, akiingia hotelini hivi katika matam restaurant, marafiki zake wote watakula, ye mwenyewe nyama na nini na kuku na nini, but they don't take care of their families, they don't provide. Kila mmoja anamsifu vile yuko kind, ni mtu mzuri na nini, lakini akija nyumbani tayari anamemfanya yule mwanamke ni shaitani, yule mwanamke ni adui, yule mwanamke ni mbaya. Haramu juu yako ndugu yangu. Sasa ile kawama inaingia wapi hapo? Huyu binti alitarajia kuwa akija kwa maisha yako utampatia raha aliyokuwa anapata Aisha mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, raha aliyokuwa anapata Hafsa.
Salam.
Waume wengine hawana hata time kuongea na wake zao. Simple conversation kama alivyotaja dadangu yule aliyepiga simu. Kuna waume, mume anasema mimi mwanamke haniulizi kitu bwana, mimi mwanamke hata ni nini, yaani mwanamume anasema. Mwingine ameniambia hata ile kuambiwa good night, mke wangu akiniambia good night tu na salamu alaykum, naona kwa anataka nini huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza waume, anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, kuwa mbora wenu Ni mbora wenu kwa ahli zake, mke wako na watoto wako, na mimi ndiye mbora wenu kwa kuwatreat wake zangu na watoto wangu vizuri. Sasa wewe mtume gani unamfuata?
Mm.
Unaongea na wanawake wote kazini, wanawake wote mpaka astaghfirullah, saa nyingine unafanya haga ambayo kwamba ni haramu na kushake nini, kuhag wanawake ambao si wako ni haramu, kuwasalimia mkono hivi, kuwataja mkono haramu.
Mm. Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inni la usafihu nisa, I don't shake hands with women. Assalamu alaikum, hi, kama sio Waislamu mwambie. Lakini kule nje wajulikana kuwa ni mtu mzuri, isipokuwa utakapokuja nyumbani, kisha wewe wala nyama na kuku na sijui chapati na leso na nini na biriani nje hotelini, lakini familia yako umeweka na sukuma wiki bado na cabbage. Muongo wewe, unasema kuwa uchumi ni mbaya.
Naam.
Uchumi ni mbaya tu kwa kulisha familia yako. Na saa nyingine waume wanaanza kusema kuwa hey, wewe kwanza wafanya kazi bwana, una pesa wewe unaniuliza nini?
Mm.
Una pesa unafanya nini? Kwa hivyo nahimiza waume kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa yani alituhimiza kuwa kwa kuwa Allah amewaleta wake hawa mabanati hawa kwa maisha yetu wakawa ni wake zetu, anasema fa usikum bin nisa'i khaira, na wahusieni kuwatendea wema wake zenu. Kuna swali nyingine?
Na ulizungumzia masala ya kutambua mwanamke. Unapata kwamba katika ulimwengu wa sasa unapata kwamba pengine uko na wadhifa mahali, ama pengine kuna cheo, ama pengine umepata zawadi, umekuwa rewarded, alafu unapata kwamba mtu anatambua mke wake. Je, katika dini ya Kiislamu inakubalika?
Hebu rudia swali.
Pengine umepatiwa award mahali that maybe umewin award, alafu pale hivyo ukaita mke wako mbele ya watu pale kumtambua ya kwamba huyu ndio mke wangu na all efforts ni sababu yake yeye.
Naam.
Je, kwa Kiislamu inaruhusiwa?
Basi kuanika mke wako mbele ya watu si nzuri, lakini kama amejistiri vizuri na mwafanya kazi mfano na wana nidhamu ya kukushukuru, ambacho hizo nidhamu inatakana iwe nidhamu za Kiislamu.
Mm.
Unfortunately, this concept of rewarding is Islamic.
Naam.
Unajua kupeana zawadi na kutambuliana na nini, yani angaa kwa kumpatia mtu moyo ni overpraising somebody, kumsifu mtu sana nini nini.
Naam.
Sasa hiyo si nzuri sana, ama mtu kujisifu, si ndio bwana?
Mm.
Lakini wafanya kazi mahali na wanaona kuwa tuna taratibu tu ya kumfanya nini, kumwawadu mtu ni mambo za Kiislamu.
Mm. Mm.
Na labda kwa kuwa wamesema familia yako wawepo pale na amejistiri vizuri, na narudia, kumwanika mke wako mbele ya watu na nini si jambo nzuri, lakini wakasema kuwa na mke wako ahudhurie, ukamwita kwa ukasema, jamani, mimi namshukuru mke wangu ambaye pia yuko hapa, amechangia mchango mkubwa.
Mm.
Hakuna shida, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia man la yashkuru nas la yashkuru Allah. In English, he who does not thank people does not thank Allah. Si hadithi hiyo?
Naam.
Ambaye hashukuru wanadamu hamshukuru Allah.
Naam.
Unaona, alaka yetu na Allah pia inatakana tujue kuwa sehemu yake ni Mwenyezi Mungu ameweka kuwa yani pia inategemea na alaka yetu na sehemu yake inategemea na alaka yetu na binadamu. Sasa we washukuru watu nje, thank you, right, I appreciate you, right, you are so kind, lakini hakuna siku utafungua mdomo kumappreciate mke wako anayejua maisha yako baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu ya maisha yako yuko na wewe, ukiwa mgonjwa ni yeye, unatapika ni yeye, unaona bwana, tumbo inakunini, yeye anasafisha hizo bathroom, watoto wako nini. Yani nauliza wewe ni mume aina gani ambayo hauna rahma
Mm.
ya kumshukuru mke wako kuwa mimi nakushukuru na kuombea dua. Unaona bana, tangu tuanze maisha yetu na kuombea dua. Allah amesema kuwa tuombeane dua. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yaquluna, na wale wanaosema rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Si ni dua hiyo ya kuwa muombeane, mshukuriane.
Naam.
You have to appreciate each other. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema mtu ambaye kwamba amefanyiwa maarufu, umefanyiwa wema na mtu kisha ukamwambia jazakallahu khaira, Mwenyezi Mungu akufanyie nini? Akujazie kheri, hakika amekwisha timiza kumfanya nini? Kumshukuru. Sasa wewe washukuru watu wote duniani, usimshukuru mke wako. Hata Ramadhani wanawake wanavyoteseka na dako, Kupika sijui dako suhur nini iftar, wanaanza kupika sijui, wanaanza kupika saikolojia, yani psychologically 2 months before Ramadan, kisha kila usiku, kisha kila asubuhi sijui maharagwe, utaki maharagwe sijui nyeusi, utaka maharagwe gani, sijui wataka mbaazi nini, kisha iwekwe sijui chapati sijui na nini. Yote hii inakuwa manage na huyu mwanamke. Wallahi, wakati wa iftari inafika, yeye hajafuturu, anapiga maji hivi, unaleta wageni chungu mzima nyumbani, anawalisha. Inaisha siku ya Idi, hata haujamshukuru huyu mwanamke kumwambia mikono yake imefanya nini? Imefanya nini? Imechomeka. Huyu mwanamke unaona, alikuwa hatamani kuswali tarawih, alikuwa hatamani kufanya tasbihat na alikuwa hatamani kusoma Qur'ani. Amepunguza hayo ili akulishe wewe sijui na wageni wako, na kisha unakosa hata kumshukuru. Bado ni mwanamke mbaya. Appreciate mke wako na kumtambua bwana. Mwambie kuwa jazakillahu khairan. Baada ya wazazi wako wawili, mke wako is more deserving, anastahiki kushukuriwa baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mtu yoyote na rafiki yoyote nje. Kwa hivyo hakuna shida ya swala la awali.
Kuna swali lingine tuichukue ama tuendelee kwanza?
Tuchukue swali.
Anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Salamu. Anasema mke wangu amekuwa mwendawazimu. Je, naweza kuoa mke mwingine? Alafu swali lake la pili, nasikia fununu. Kuna simu.
Naam.
Tuipokee.
Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, shukran jazakallah, umenijibia maswali ingine nzito. Nilikuwa unajua mimi ni chair lady kama kwa Muslim Women Group.
Mashaallah.
Sasa Jumapili iliyopita nilikuwa na muhadhara na wamama wenzangu, tukiwaambia tuwatii waume zetu hata kama bwana wetu ni wabaya, tuwaangalie.
Naam.
Kati yenu nyinyi wamama mko hapa, nani ashawahi mnyoa mume wake ndevu ama hata akamkata makucha akamtolea hizi uchafu kwa masikio?
Naam.
Maalim Sheikh, wacha vile nilipata mpaka nilisema kwa nini nilianzisha hiyo mjadala.
Naam.
Niliambiwa nitaangalia mtoto ama nitamwangalia yeye mzee mzima, nitamkata kucha mzee mzima. Nikaambia subhanallah. Alafu kesho bwana wako akienda nje aende mpango wa kando, usimlaumu, ama akienda kuoa bibi mwingine usimlaumu.
Naam. Naam.
Nikaambia kama nyinyi wamama wako na waume wawili wake, yani mume ako na wake wawili, mko na mtihani nzito, because utaona pengine mwanaume analala sehemu moja sana kwa yule mke, pengine mke mkubwa ama mke mdogo.
Naam. Naam.
Ukikaa chini uchunguze, utaona pengine yule kule anamwangalia vizuri, anamwangalia shati kabla hajatoka, anamhaga, anaambia mchana mwema, asalama mume wangu, soma dua na kutakia kila la heri.
Naam. Naam.
Wewe ni mwanamke, bwana akiingia tu mlangoni hivi unaangalia amekuja na nini?
Naam.
Kama hajakuja na kitu balaa.
Naam.
So I think nafikiri nimefurahi pia vile Sheikh ameongea. Alhamdulillah, kabla hajaondoka Waswahili wanasema mgeni njoo, nani wapone, wenyeji wapone, si ndio?
Naam.
Naam.
Inshallah, mimi naomba Sheikh, nasikia ametoka ng'ambo, Mwenyezi Mungu amzidishie, ameleta neema Kisumu hii. Ninaomba kabla hajaenda aingie kila msikiti, achague kina youth, kila mtu aamke. Kuna vijana hapa nje Sheikh, wengine wanataka kuoa, lakini masakini ukiwaangalia, mama msichana pengine ameweka mahari juu, hata kijana hawezi kuoa. Tufanye mass wedding kwa kila misikiti, kama kunaweza kutoa, waelimishwe ya kwamba ile mahari, wengine hata zamani ukiangalia wakati wa masahaba walikuwa wakitoa mahari tende, wengine wakitoa msahafu, wengine wakitoa vitu zingine.
Naam. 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 Naam.
Nafikiri Sheikh ataeleza zaidi.
Naam.
Tusiwekee mtu pengine maskini ya Mungu ndio ameanza kazi, unaambia nataka kwanza, mahari sio ya mama na sio ya baba, mahari ni yule mtoto, ya ule binti.
Naam. Binti, naam. Naam.
Wengine wanasema pengine tumesikizana, msichana mara anakuja anamwambia kijana, you know what, I love you, I want we can start a life, lakini my parents wanataka pesa kiasi fulani.
Naam. Naam.
Unaona sasa umemkazia yule msichana. Kesho yule msichana akienda kuzini ama apotee, akatae kuolewa na ule kijana, aende aolewe na kijana mwingine ama apotee hivyo. Unajua dhambi ni nyinyi wazazi.
Naam.
Mimi ningependa tuwajenge watoto wetu kama wanaoa ama wanaolewa. Tuachane vitu. Wewe ushakula, for example like me now I'm over 60 years. Kijana yangu anataka kuoa, siwezi kumkazia nimwambie nataka pesa fulani.
Mashaallah, mashaallah. Naam.
I think hiyo pesa ni wao wajijenge nayo, bwana na bibi waanze maisha yao.
Naam.
Me my life now ni Kwa Mwenyezi Mungu ni ile kufanya nini, tuko nasemaga tuko kwa injury time.
Naam. Naam, naam.
These young children need to be motivated.
Naam, naam.
Wasaidiwe, waangaliwe, wanaelekea vipi. Mimi ningeomba Sheikh kabla hajaondoka aende kila misikiti, awaambie kila maimamu tujiunge hata sisi kama wamama. Mimi am the chairlady kama kwangu, nimejaribu kuelezea vijana, tuko na computer classes kule kwangu na tuko na tailoring.
Mashallah.
When my girls wameenda shule, I have 36 orphans. Wao wakuje daytime, wakati wale watoto wameenda shule, wao waje wajifunze.
Mashallah.
I'm not seeing them.
Naam, naam, naam.
Sijui ni nini mbaya, wengine wako tu mtaani hata hawajali. I think tena wazazi wengine pia wanaharibu watoto wao.
Naam.
I think wewe maisha yako, fikiria mtoto wako umemjenga vipi. Kesho ukifa utaulizwa, huyu mtoto umemzaa, umemwacha katika maadili gani?
Naam, naam, naam.
Sio unamweka tu mtoto kwa TV na nini. I think mimi ninamshukuru Sheikh sana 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 kwa yale yote aliongea.
Barakallahu fik.
At least sasa hivi naweza simama mbele ya wale wamama niwaambie, hey, sasa wanasikiza redio sasa hivi. At least naweza waambia, mnasikia?
Naam, naam. Naam.
Unaambia Rijal karibu na Larissa, mume wako lazima muangalie, sio lazima tu yeye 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 tu.
Naam.
Lazima umwangalie, umjali, umhug. Sio unaenda kuhug watu wa nje. Hug your husband, hug your children, mwambie I love you, I nini hivi, unamwelimisha.
Naam. Naam.
Sio sasa pengine bwana amekuchapa kofi kwa sababu okay, hufai kuchapwa, lakini jiulize kwa nini unachapwa.
Naam.
Have time for yourself, have time for your children, have time for your husband and have time for your house.
Mashallah. Sawa sawa dadangu.
Jipange kama mama, ujue niko na time ya mume wangu. Kama mume wangu aingia ametoka kazini, ni mimi na mume wangu, mchana yote umebaki pale, fanya ya watoto, fanya ya nyumba yako. Ikifika jioni mume wako ameingia, mhudumie. Shukran, jazakallah.
Barakallahu fik, barakallahu fik dadangu mkubwa. Naam. Jambo la kwanza, jazakillahu khairan. Yani yote uliyosema ni comment kidogo tu kwa yote uliyosema ni ya sawa. Miongoni mwa mambo ambazo zavunja ndoa ama mambo ambazo hazileti raha ndani ya ndoa, kwanza sisi binadamu. Aya nimetaja pale mwanzoni, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa weak, tuna udhaifu nyingi. Kwa hivyo inamaanisha kuwa we are bound to making mistakes, yani kuna makosa ambazo tutafanya na hakuna budi, si ndio?
Naam.
Na tukiishi pamoja baada ya ile usiku wa ndoa na zafafu na sherehe, bila shaka utaanza kuona kuwa huyu ndio. Kuna baadhi ya mambo ambazo unaweza utachukizwa nazo kwa mke ama kwa mume, si ndio?
Naam.
Lakini mke lazima ajitahidi kutayarisha mazingara na mazingira ya nini, ya amani na mapenzi, kama vile mume pia inatakana ajitahidi kusupport na kuunga mkono mazingira haya. Dadangu amesema jambo la maana la ajabu, basi sikutaka kuonekana kuwa unaona nalemea sana upande wa kina mama, na pia nimefanya justice mpaka sasa, na gwara waume huku na nachokora kina mama huku kidogo.
Naam. Balance. Naam.
Sawa.
Naam.
Leo tutazungumzia unyumba na mambo ambazo kwamba zinaleta udhaifu fulani ndani ya ulemavu fulani, ulemavu ndani ya, sio ulemavu wa kiakili tu, ulemavu wa kindoa.
Naam. Naam.
Sawa sawa. Na miongoni mwa haya ni kuwa mke anaweza kuwa akienda kukutana na wake wengine, akienda safarini, anaenda kazini, akachukua 2 hours, 2 to 3 hours of preparation, kwa sababu atakavyowapia kule kazini, atakavyofika kule nyumbani mashambani ama mjini, atakavyofika mkutanoni. Lakini wallahi asifanye matayarisho hayo kumfanyia mume wake, kiasi cha kwamba ukiingia jikoni, alisema hawana vyombo, wakajitahidi kununua vyombo, ima kwa pesa zao ama kwa pesa ya mume. Mume atakula kwa sahani ambayo kwamba ni mbovu siku zote, mvunjika ama sahani ya plastiki. Huoni kama chakula ni kizuri ndiyo, lakini huoni kama kuna matayarisho mazuri ya kupamba hiyo chakula mpaka wageni waje, ama iwe ni siku ya Eid. Wageni wafanye nini?
Bado.
Ukija kwa bedroom utashtuka kuwa yani kitanda ambacho kwamba mnalalia, sisemi kuwa ni lazima mke ndiye afanye nini, hata mume tandika kitanda chako saa nyingine, kwani haujamuoa mume, haujamuoa yule mke, si ulikuwa unatandika kitanda chako.
Mm. Mm.
Saa nyingine ameamka kwenda kutayarisha watoto wanaenda shuleni, Ameenda kutengeneza breakfast. Sasa wewe unaona ugumu gani kama Muislamu kumsaidia mke wako kutandika kitanda? Mtu anasema mimi ndio mume, tena hiyo ni udhaifu bwana.
Mimi Shafi.
Sasa ni udhaifu gani Shafi wewe? Udhaifu gani wa kutandika tu kitanda? Kwani ulikuwa hautandiki kitanda?
Lakini Muhammad akikuona sasa atakucheka.
Sallallahu.
Muhammad rafiki yako akikuona.
Sasa Muhammad anakuonaje kwa bedroom yako?
Akisikia
Akisikia nani kamwambia?
Ataanza
Nani? Mimi nitakuwa na fakhri ya kuwaeleza waume wenzangu kuwa bwana, mimi humsaidia mke wangu mpaka kutengeneza nywele yake. Mimi humsaidia mimi kama naweza kushuka nywele nitamshukia mke wangu. Sasa mwili wake wote naguza isipokuwa nywele yake, kwa nini siguze nikamsaidia kama inawezekana? Mimi nitakuwa na raha kuambia kuwa bana, nilimsaidia mke wangu kuosha vyombo. Wallahi, mimi nitakuwa na raha kuambia kuwa nilimsaidia mke wangu kuosha vyombo na kuosha manguo, kwa sababu ndio sunna. Shida ni kuwa sunna zetu zimefungamana na swala na kufunga juu siku ya Jumatatu na Jumaa Alhamisi peke yake na tahajjud, lakini sunna ndani ya nyumba tumetupa waume. Nimekuahidi inshallah, kwa sababu mama sasa amenisukuma sana kwa comment zake, narudi kuzungumzia a romantic prophet. Wasemaje hapo?
Romantic prophet.
Romantic prophet. Mtume aliishi vipi na wake zake? Hiyo peke yake ndio itakuwa ni kwa sababu sisi tunasema angalia wazungu. Sasa wazungu wewe umeishi nao umewajua? Nani anasema kwa wazungu, uzungu ya wazungu inashinda mafundisho na misingi na fahamu aliyotuwekea Allah na mtume wake namna kuishi na mwingine? Wala nini wale? Tukawatch hizi nini za Kimexico hizi. Ile ni movie bwana. Ile ni movie. Unajua percentage ya wanawake kuuawa nchi za magharibi? Unajua? Nenda ugoogle ujiulize kuwa kwa kila dakika, kila sekundi wanawake wangapi wanauawa, na wanauawa na close relatives na labda ni waume zao. Basi sisi tukiwatch movie alafu tukamwona mume anamfungulia mke wake mlango hivi akaingia ndani, tunaona kuwa sasa mtume ambaye aliinama, wacha kufungua mlango wa gari, aliinama Safia bintu Huyai akapanda kwa mgongo wake akampandisha juu ya ngamia.
Tafuta magharibi. Ni kweli.
Ni ipi utasema kuwa ni romantic? Kufungua mlango wa gari ama mke kupanda kwa mgongo wake? Nitazungumzia mambo hayo, mtume aliwapendaje pendaje wake zake. Kwa hivyo dadangu yuko sawa sawa kuwa twahitaji kufanya mambo kadhaa. Kwanza, these youth needs guidance, they need motivation. They don't, we should not just reduce them. We should not reduce them to blames. Twafanya makosa na we are helping shaitan on them.
Tuache kwa laumu.
Nu'inu shaitan ala haulai. Tunasaidia shaitani juu ya hawa. Kizazi hichi wana struggles nyingi, wana challenges nyingi, they are confronted na mambo mengi ambazo mimi na wewe hatukupitia. Tena uwanja nini, dunia wa technology na nini, yani kila kitu iko accessible. Mimi na wewe tungekuwa wakati huo labda sijui kama tungekuwa hai bado, lakini hawa youths, wasichana na vijana, kwa kuwa wanaishi leo and they have maintained their identity kuwa sisi ni Waislamu, ni jambo ambalo kwamba inatakikana yani tujenge juu yake, tusiwalaumu tu kwa sababu ya mabaya, na baadhi ya mambo wanafanya kwa sababu ya ni shaitani, lakini mengine wanafanya kwa sababu ya umri, age, unaona, na mengi wanafanya kwa sababu ya lack of proper guidance. Hata katika madrasa zetu na shule zetu tuwe na programs za ziada, unaona, ya kuwa motivate na kuwa guide na kuwaonesha yani kuwa maisha inakuja na unaona, anga to prepare them kwa maisha ambayo kwamba wanaenda kuishi. Kwa hivyo nakubaliana na hiyo, lakini namalizia nikimwambia dadangu hilo jambo uliosema kuwa wake umewauliza kama wamewahi kunyoa ndevu za waume zao. Sasa ndevu wasinyoe ni sunna, lakini najua dadangu alikuwa anasema hivi, unamshughulikia mume wako kwa mfano, kuna mambo ambazo zazidisha mapenzi bwana. Nini nakosa gani nikimsaidia mke wangu kuclip nini inaitwa ni makucha yake, uka clip na tena mnapofanya mambo hayo, mambo mazuri yanakuja, mnaanza kuongea mambo ambazo kwamba labda msingeweza kuongea kwa sababu ya ughali ya maisha, kwa sababu ya maisha kuwa ni magumu.
Makucha.
Unaona hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kwa itikaf, hadith sahihi, alikuwa ataweka kichwa chake kwa dirisha, yuko ndani ya msikiti, lakini ataingiza kichwa chake kwa dirisha hivi, Aisha akamfanyia nini? Akamchana chana kichwa chake, akamchanulia kichwa chake. Mapenzi si mapenzi? Sasa mke wa leo ukimwambia unamfanyia mume wako, anasema ya nini? Ya
Yani, so unapata watu wengi wanaenda kwa executive barber shop kwenda kukatwa makucha.
sisi tumechangia mambo mengi ambazo kwamba imepoteza mapenzi ndani ya nyumba.
Naam.
Mapenzi haiji pasina kufanya nini? Kufanyiwa kazi. Kuna hukuk, rights ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameestablish ya mke juu ya mume, mke juu ya mume. Alafu kuna point. Mara nyingi watu wanaishi wanasema kwa sababu nishatimiza haki zake, sasa nini? Nimemzalia watoto, unaona bwana, nampikia, nafanya nini na nini. Mume anasema naleta chakula, unaona, nawatizama, nampa haki zake za kiwiliwili. But I want to remind you today that marriage is not a mere desire, yani a mere fulfillment of a desire. Sio swala la kutimiza nini matamanio yako tu.
Naam.
It's beyond children, it's beyond nani, ni package kubwa sana. Sasa chukua mambo haya matatu manne. Marriage involves rights, umesikia?
Naam.
Haki za kila mmoja, na haki za watu pamoja na haki za watoto, haki za wajukuu na haki za jamii na majirani.
Naam.
Kisha jambo la pili, sio hukuk peke yake, sio rights peke yake, kuna responsibilities. Response. Na wengi wanaotimiza haki, lakini kwa mwangazo wa responsibility maisha yao yatakuwa mazuri. Lakini kama ni haki peke yake, ukishatimiza unakuwa irresponsible, ndio imevunja halaka zetu za zaujia. Kwa hivyo kuna rights, kuna responsibilities, kuna roles and duties. Nikianza kuzungumzia hiyo sahi, kesho wakati kama huu utafikia hatujaamka.
Naam.
Ushafahamu hiyo?
Naam.
Kwa hivyo tusi focus kwa haki peke yake. Haki ziko lazima zitimizwe, zisipotimizwa Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atamwadhibu asiyetimiza, kwa sababu wewe ni you are an abuser, you are a violator, right?
Naam.
Lakini kuna na responsibilities. Jiulize kuwa mimi jukumu langu ndani ya hii ndoa ni nini, alafu what are my duties and roles. Sijui kama mfahamu.
Naam.
Kuna swali nyingine?
Swali
Mtu aliuliza juu ya wazimu.
ya kabla ile swali alikuwa anasema ya kwamba mke wangu amekuwa mwendo wazimu.
Naam.
Je, naweza kuoa au kumtaliki?
Una ruhusa ya kumtaliki kwa sababu ukiishi na wazimu, nitasema kuwa kama amekuwa wazimu, msaidie kwa kuwa amepatwa na hiyo mtihani kwa mkono wako. Kabla hujamtaliki, msaidie kupata tiba. Ngoja ngoja, msaidie kupata tiba, inakuwa ni jukumu lako, kwa sababu ulimwoa akiwa mzima, amepatikana na mambo haya, hujui kama labda ni jambo linahitaji ruqya sharia, na ajisomee, asomewe, alafu Mwenyezi Mungu akampatia shifa.
Alafu swali
Ama ni swala la maybe ni medical, unaona bwana, ama ni psychological. Kwa hivyo unaenda kwa psychologist huku ukimwombea nini, dua. Tafuta njia ya tiba kabla hujamfanya nini, hujamtaliki. Lakini ikija ikazidi mpaka akawa hawezi akafanya nini, huwezi ukamlinda, una haki ya kumtaliki, una haki ya kumtaliki kwa sababu labda kuna haki hawezi akakupa, na wewe pia kuna haki, na labda ameingiwa na wazimu akawa violent, anapiga watu na nini na nini. Una haki, una uwezo wa kusema nitamsubiri mke wangu, nimlinde hapa, nimtunze, bado ni mke wangu kwa sababu tumepata naye watoto ama kwa sababu nimeishi naye. Lakini pia una haki ya kufanya nini, unaweza ukamtaliki, lakini bado nitakuhusia kwa usimtaliki akawa kwa street, mtaliki umtunze kwa sababu ulichukua ile mithaq, sio bwana, ni mke wako, na haya yamempata yani mkiwa naye. Wallahu a'lam.
Lakini bottom line unasema kwamba shughulika kwanza before utaliki, before mtaliki.
Shughulika kwanza, shughulika kwanza, kwa sababu wangapi walipotelewa na pia nataka nitume ujumbe kwa waume leo na wanawake. Jamani, jamani, ndoa ni bahari pana, na ndoa ni bahari nini? Yaani kwa kizungu tunasema deep. Sasa deep nini kwa Kiswahili?
Deep.
Sasa hujui Kiswahili bana. Allah kuongoza kufundisha neno deep. Sasa swala la ndoa sio just physical. Miongoni mwa failures katika ndoa ni kuwa watu wameshughulikia nini? Mambo ya kiwiliwili tu. Ile introduction, kumwona mtu umempenda kwa kuwa ni handsome or beautiful, right?
Lakini nataka niwakumbushe kuwa there is psychological part of marriage, there is emotional part of marriage, and there is even mental part of marriage.
Waingilie kiundani.
Eh?
Waingilie kiundani.
Sana. Na upande wa wanaume nikitoa mfano na kuwalaumu kidogo, kuna waume hawajachukua wakati to learn to get to learn to know women. Wallahi, mtu anaweza kuishi na wanawake lakini hajamjua mwanamke kisaikolojia, hajamjua mwanamke unaona, yani emotionally hajamjua mwanamke, hajamjua.
Naam. Naam. Naam.
Na saa nyingine tukaja nyumbani ukasema mwanamke ni jeuri na nini na nini, kumbe si jeuri, ni hali yake tu, unaona, ya kawaida. Labda mwanamke yuko kwa hedhi, akiwa kwa hedhi nini namfanya, hormones zake bila shaka zinapanda na huenda ikatatiza hata bongo lake, ushafahamu hiyo, ikabadilisha zile moods. This is scientific, this is scientific, it's proven. Ndio sababu hata Uislamu imekataza kuwa ukimtaliki mwanamke usimtaliki akiwa kwa hali ya hedhi. Kwa nini? So we need to get to learn to know women. Unaishi na mwanamke mpaka unasema ndio kawaida yake, lakini haujajua. Na jambo nyingine, tafadhali wazazi, ukimjua kijana yako ama binti yako kuwa ana tatizo fulani ambazo zinahitaji attention, iwe ni medical ama nini, na mume ama mke akaja akawa yani wanataka kuoana, yawekene wazi. Kuna mabanati wametoka kwa labda kwa familia ambazo wana kidogo wamepagawa pagawa, lakini hawaelezi hawa vijana.
Naam.
Ama vijana wametoka kwa familia na labda wana shida fulani fulani, yani mental issues, hawaambii. Uongo ambayo kwamba hupatikana kati ya familia mbili kabla, yani ili wakubaliane kuwaoza watoto wao, ni uongo mkubwa. Mpaka wengine hupatikana kuwa binti alishaolewa, humwelezi yule mume kwa huyu alishaolewa, lakini alipata matatizo zake, ni binti mzuri, muoe. Wengine wanaficha mpaka mtu alishapata watoto, mume alikuwa na watoto labda wa zinaa nje, yani watoto wampataka kwa njia ya zina, mtoto ni innocent, sio? Ama binti alishafanya mambo zake mpaka watu wakadanganyana kuwa binti yetu bikira kabisa, jui mume, kumbe ni mchezaji mkubwa pale nje. Tusemeni ukweli, kwa sababu imepatikana kuwa mtu ana mental issues, aidha kwa sababu ya substance abuse, alikuwa ni mlevi ama nini, ama unaona ni mental tu, kwa sababu yani sababu moja ama mbili, lakini wazazi wakasema hivi, acha labda tukimletea bibi inaenda kumtengeneza, ama mlevi mtoto wetu mashallah khamsu salawat and what, na siku hiyo kaoga, labda hata haogi, mchafu nuka, umeona?
Naam.
Ama binti ana tabia fulani, ama yani labda unajua kuwa na shida ya kupagawa na nini. Jamani, tusemeni ukweli, wanaoana siku hiyo usiku wa pili kwa kitanda hapa, binti ameshikwa, nimeona hayo. Ama kijana amerukwa na akili, ama yuko kwa mood, unaona ana watu wazimu wazimu. Tusemeni ukweli, kwa sababu miongoni mwa mambo ambazo yanavunja ndoa ama ambayo hayaleti raha kwa nyumba ni kutosema ukweli, ama lack of revealing important information that should be revealed in the light of Sharia.
Na anasema ya kwamba assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Anasema nasikia fununu ya kuwa mke wangu naenda nje ya ndoa nyumbani nikiwa mjini. Je, nichukue hatua gani licha ya kuwa sina uhakika? Jazakumullahu khair Sheikh.
Jambo la kwanza, uvumi imevunja nyumba nyingi, na tunajua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuwa tulete mashahidi, lakini leo alhamdulillah kuna njia nyingi, ikidhihirika kuwa anatembea nje na una ushahidi, bila shaka, kwa sababu leo kuna madhara hata kuliko zamani. Kuna magonjwa kama kina AIDS na nini, kuna just mambo mengi ambazo mwana STDs, kuna just sexual transmitted diseases nyingi ambazo mke anaweza ama mume anaweza kaleta nyumbani. Hii sio mke peke yake, swala pia linarudi kwa sababu tuna tabia mbaya sisi mitaani, sitaki kusema Waislamu. Mke akizini ama binti akitembea na waume, huyo ni malaya. Wajaluo wanasema uchote, she's a prostitute, a harlot, a hag. Lakini mume akiwa na wanawake concubines 10 anazini nje, yeye haitwi nini, anaitwa shujaa. Yani kwa English tunajaribu kuipika hiyo, tunasema huyu ni womanizer bwana, he is not a prostitute. Haramu.
Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia azani wazania, azania wazani, zina ni zina, mume azini, mke azini, kabla hawajaoa ndio hiyo fornication. Baadaye wazungu wameita adultery. Umefahamu hiyo bwana?
Naam.
Kwa hivyo mume akizini, hukumu ni ile ile ya mwanamke kufanya nini? Kuzini. Yaani mume akizini, mwanamke ana haki pia ya kusema kuwa siwezi nikaishi kwa maisha hii, nikafanya nini? Akatoka. Sijui kama unanipata.
Naam.
Na mwanamume vile vile akijua kuwa mke anazini hasa ndani ya ndoa, awe na uhakika, isiwe ni uvumi. Nasikia haichukuliwi kwa Uislamu. Nasikia kufanya uchunguzi wako, kuna njia nyingi za kufanya uchunguzi, ipatikane uthibitisho. Na Allah amezungumzia mashahidi at least wanne, ama ipatikane i'tiraf,
Ikhtilaf.
yani yeye aseme kuwa ninafanya, ama ipatikane waliomuona, lakini almuradi ipatikane nini? Uthibitisho, na usijenge juu ya sasa mke wangu akizini na nimepata labda video zimerekodiwa, si ndio bwana? Hiyo ni miongoni mwa njia za uthibitisho. Tuko pamoja? Basi njia utakaofanya ni kuwa umwache yule mke, usiishi na anayezini.
Naam.
Umeamua kumsamehe kwa kuwa amekubali kufanya tauba, basi. Lakini swala la zinaa, mwanamke ambaye kwamba anazini ndani ya ndoa, hukumu yake ni kuwa afanye nini? Apigwe mawe mpaka afe. Sasa waishi vipi na maiti? Mtu atasema la this is too harsh. Nasema ndio makosa, ndio sababu tumechanganya nasaba. Mke anazini, mtoto si wako. Shafahamu bwana, analeta watoto watatu ndani ya nyumba kwa njia ya zinaa na wewe haujui, na labda ulijua, lakini kwa sababu wampenda sana, una haki ya kumtaliki huyo mwanamke na uendelee na maisha yako.
Naam.
Wallahu a'lam.
Lakini katika maisha ya sasa huwa unapata kwamba watu wanasema kwamba mimi nimeishi na yeye sababu tu ya watoto.
Anazini, lakini anazini
Yaani unapata kwamba pengine kuna alipata mwanamke anazini, lakini akasema kwamba huyu nimemwacha tu sababu ya watoto.
ndio bado unaweza akalinda watoto ama ukachukua watoto wako wakalindwa na wazazi wako hata pasina ndoa. Swala la watoto na zinaa na kufanya haramu ndani ya ndoa hazina uhusiano.
Naam.
Je, mke wako anazini, analeta waume wanashuhudiwa na watoto wako, ni nzuri hiyo? Binti yako anakuwa ataka watoto wa miaka 2, 3, 4, 5 ni werevu. Jaribu hiyo. Binti yako wa miaka 5 ama 6 mwache akae pale anakula, alafu umkumbatie mamake mbele yake uone atakavyogeuza nini yake. Unajua mambo mengi leo.
Naam.
Je, kumleta mume mwingine na mwingine ndani ya nyumba yako ni salama? Sasa umeishi naye kwa ajili ya watoto ili future yao iwe ni mbaya, ama unataka mtoto wako awe ni dhuria tansalia? Unataka watoto wako wawe ni kizazi chema, sio?
Naam.
Kwa hivyo huyu mtu afanye tauba baina yake na Allah, awache tabia mbaya hii kwa sababu anafanya haramu, unaona? Na ikiwezekana tafuta suluhisho, na suluhisho hapa ni kuwa akiendelea na hizo tabia bwana, hiyo miongoni mwa sababu za kufanya nini? Umempatia mawaidha kwa kuwa umesikia, umemhama na kadhalika. Mwanamke huyu bwana umemdiscipline, achana naye bwana, kwa sababu anafanya haramu na anaharibu ndoa kwa kufanya nini? Kwa kuzini ndani ya ndoa. Wallahu a'lam.
Naam, kuna.
Kuna jambo nilitaka kusema.
Naam.
Talaka watu wameifahamu vibaya, ndio jambo nilitaka kusema, nikasema nitoe mfano fulani.
Naam.
Unasema kwa sababu talaka haimaanishi kuwa ipatikane watu wakikasirikiana ama watu wakipigana tu, wajua hiyo. Talaka zetu patikana tukishibishana, tumeshibiana, tumezozana, tumesengenyana, tumepigana physically, tumeitana polisi siku hizi watu wanapofanya, kisha nimekutaliki na sitaki kukuona.
Naam.
Kwanza nilisema wakati wa Mtume talaka ilikuwa ni moja, sawa, labda ipatikane hukumu ya khula.
Naam.
Unaona, mwanamke kujitoa ndani ya talaka, yani ndani ya ndoa, atafute talaka yake.
Naam.
Lakini mpaka wakati wa Umar bin Khattab ndio watu walipochezea talaka mara nyingi, walipoikariri Umar kama khalifa akafanya ijtihadi ya kusema kuwa ukitoa talaka tatu itakuwa ni hukumu yake ni talaka tatu. Lakini tangia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Abu Bakar Siddiq mpaka wakati wa Umar, Talaka ilikuwa ni, hata ukisema ni talaka 10 ilikuwa ni talaka ngapi?
Moja.
Jambo nyingine, talaka si lazima mkasirikiane.
Naam.
Nataka nikuulize swali. Umemuoa binti mzuri, ukamtunza vizuri. Umemuoa na yule binti pia akakutizama vizuri. Imefika wakati akikutizama mapenzi yameisha kiasi cha kwamba sasa anakuchukia. Sio kwa sababu haumtizami, sio kwa sababu wewe sio mume kamili, unamtosheleza kitandani, unamtosheleza yani kitumbo, unaleta chakula, unamvalisha vizuri, na huenda kila mtu mtaani anasema mashaallah, mtizame yule, wale ndio mna uhusiano mzuri. Lakini kenda ikafika wakati hakupendi, mapenzi yake na wewe yameisha, pamoja na yale yote unafanya, na she has nothing negative to blame on you. Sijui kama unasikia hali hiyo.
Nakupata?
Yaani akiulizwa huyu bwana ni mume mzuri, anasema ni mume mzuri, ananitazama, anipigii kelele, anitusi, mume mzuri ajabu, sijawahi kuona mume mzuri Kisumu kumliko huyu. Sijui unasikia hiyo.
Naam.
Ananilisha, ananipa pocket money, nyumba amenijengea mzuri, ila mapenzi yangu na yeye yameisha. Je, anaweza akachukua talaka?
Hai.
Anaweza kuchukua talaka.
Naam. So mapenzi hana.
Anaogopa kwa sababu asipokupenda na kweli yameisha, na hayuko tayari kufanya tajdid, kurenew ile mapenzi, hatukupa haki zako. Kwa hivyo kusema kuwa simpendi tena inamaanisha kuwa naogopa, nachelea nisije nikatimiza haki nini? Haki zake. Hii ndio nini kisa kilichofanyika, alafu ika constitute hukumu ya khula, kuwa mwanamke anaweza pia akajiondoa. Kwa nini?
Ndoa.
Ana sababu ya kuwa anasema huyu mume. Kuna mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi maarufu, mashehe wengi wame nini, kwa ajili ya wakati natoa maana yake. Kuja kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, hapa Madina mume wangu ndio mume mzuri zaidi, ananipenda, ananilisha, yani anatimiza haki zangu zote, sina kitu ya kulaumu juu yake isipokuwa mimi mapenzi yangu yani yameisha kwake, simpendi tena, na naogopa nachelea nisije nikatimiza haki zake kama mume wangu. Anataka nini? Kujiondoa kwa ndoa. Najaribu kutuma ujumbe kuwa saa nyingine sisemi kuwa watu watalikiane tu umemchukia mtu kidogo, hiyo sio maana. Hapana, mtu amekuudhi kidogo, kuna namna ya kutengeneza. Mnapitia mazito kidogo, na mambo ya kutengeneza. Usiombe talaka pasina sababu, lakini angalia scenario, angalia hali kama hii. Mara nyingi sisi tukienda kwa kadhi twalalamika, sio? Ndio sababu kesi huchukua muda mrefu, ama kwa shekhe ama nini. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita yule mume akamwambia, mke wako alikuwa hapa na amesema hivi na hivi. Sasa Mtume alimuuliza yule mke, je, uko tayari kuregesha mahari? Akasema niko tayari. Na ilikuwa ni bustani la tenda ambayo ni ghali, yani kwa nini ya leo itakuwa ni ghali. Akasema niko tayari kuregesha.
Naam.
Mtume akamuita yule mume akamwambia, mtaliki mke wako. Je, walizozana? Walipigana? Hii haifungui mlango ya kuchezea talaka ama kuomba talaka. Mimi nitajaribu tu bwana.
Naam.
Nilimdhania yuko hivi kumbe hayuko, kwa hivyo mimi simpendi tena kulingana na ile hadithi. Lakini nakwambia kwa talaka lazima yake sio kuwa mzozane na mpigane. Kwa hivyo haumtaki mtu, haumtaki mke, usimfrustrate na kumpiga na kumwaibisha kisha ndio muache. Hiyo ndio ujumbe. Na wewe haumtaki mume hata kama ni mzuri, labda you are not compatible. Unaona, you are not compatible in many ways. Usilete vituko nini nini ukamfrustrate huyu mume mpaka mkaitana polisi. Bado kuna suluhisho ambazo Uislamu inafanya nini, imetoa na ilifuatwa na masahaba na sahabiyat, ikafana na community ikaendelea. Naam.
Naam, Sheikh, kuna swali ambalo lilikuwa hapa. Anasema assalamu alaikum wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Anasema ya kwamba swali langu ni kwamba je, yale mawazo ukiwa katika swala yanaharibu swala?
Haiharibu swala, isipokuwa jitahidi na jitahidi ufanye maandalizi ya kuwa na khushu katika swala. Ushafahamu? Yani ukitizama ahadith, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa kuna sheitani ambaye anakuja kukuvamia wakati wa udhu. Wengine wanakuja kwa swala yako, wengine wanakuja kwa swala yako, isipokuwa ikiadhiniwa Sheitani hutoroka na akakimbia. Unaona bwana, akijigwara, yani akijikuna kuna na yani anakasirika ile mpaka hadithi, yani hadithi nyingine imesema kuwa akitoa upepo, yani akitoa upepo, yani kwa ile hasira.
Naam. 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 Naam.
Alafu inapomalizika adhana ile anarudi hapa, anajaribu kwa sababu anaona kuwa alifail, hakuweza kufaulu kukuzuia kuswali maadamu umefika msikitini.
Mm.
Sasa anakuja kuleta zile wasawis za sheitani.
Naam.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamekwisha faulu waumini ambao wana khushu katika nini? Swala zao. Maulama wengine wakasema khushu ni rukun min arkani salah, ni miongoni mwa pila za nini?
Swala.
Kwa hivyo inatakikana upiganie khushu. Sasa nitamuadvise huyu bwana ama dadangu aliuliza swali, tafuta vitabu ujiulize, ni vipi ninaleta khushu katika swala yangu, ni vipi nitakuwa na khushu. Kuna vitu fulani ukifanya kuanzia kabla, bila shaka ukiwa katika ndani ya swala khushu itafanya nini?
Mm.
Lakini afkara ambazo zinakuja hazivunji nini? Hazivunji swala yako. Nawaqidhu sala, we have mubtilatu sala, invalidators, mambo ambayo yanaharibu swala yako, mafikirio yanayokuja katika swala, yani ukiwa ndani ya swala sio miongoni mwako. Wallahu a'lam.
Naam, Sheikh, pia kuna swali lingine umeguza masala ya talaka na mtu ameuliza swali kuhusiana na masala ya talaka.
Naam. Naam.
Anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anasema swali, je, inafaa kuomba talaka kama unahisi ndoa yako inahitaji na yaani mtu anahitilafiana na ndoa yako na una wasiwasi ndoa yenye imefungwa baada ya mwanamke na mwanamke kuzini kabla ya kuoana, lakini mwanamke alikuwa hana mimba.
Ni swali moja ama ni swali mbili zimeshikamana?
Ni swali mbili mbili zimeshikamana.
Ya kwanza,
Ya kwanza anasema, je, inafaa kuomba talaka kama unahisi ndoa yako mtu anahitilafiana nayo?
sasa mtu ni mume ama kuna external force? So ni kama itakuwa ni sawa kukimbilia talaka. Mimi kama mume na wewe kama mke tulioana kwa khiari, sio?
Naam.
Sasa kwa nini tusizuie hiyo mtu kuingilia ndoa yetu?
Naam.
Nimewacha mambo fulani kwa sababu wiki iliyopita niliahidi kuwa nitazungumzia miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea talaka. Unakumbuka?
Naam.
Kuna nukta labda 10 ambayo ningependa kushare. Haimaanishi ni hizo peke yake, hali ni tofauti, hali za watu ni tofauti tofauti kwa ndoa, lakini nilitizama kwa kuwa nina deal na mambo haya kila siku.
Naam.
Nikaona kuwa kuna common issues ambazo, yani kuna mambo za ambazo zinakuwa ni vijisababu za yani talaka kupatikana baina ya wanandoa, ima ni baada ya mwaka mmoja, miaka 5, ama hata baada ya miaka 20.
Mm. Nakata
Na hizo vitu zinatakana zijulikane ili watu wafanye nini? Wazizuie. Alwiqaya khairu min alilaj, Waarabu wamesema kuwa kuzuia ni bora kuliko kuponya, sio? Sasa ukiyajua mambo hayo ni kuwa utayafanyia kazi ili isikupate, yani ikavunja nini yako. Kwa hivyo kitu cha kwanza mimi nitawahusia hawa, my advice to them ni kuwa watafute njia ya kuepukana na external interferences ambazo zingine za familia. Inaweza kuwa ni mamako wewe binti, ama mamake mume, ama madada, ama mandugu. These are, no, inajulikana kwa kila familia.
Mm. Mm.
Ama marafiki wabaya, ama ndugu yako yani ana uhusiano na marafiki wabaya, ama wewe. Kaeni chini muangalie kuwa ndoa yetu ni muhimu kuliko hizi vijifitna fitna.
Mm.
Nasema kuwa tafuteni suluhisho mpaka itakapokosekana, na unaona kuwa suluhisho ya Kiislamu ya kutafuta hata makansela, mashehe, manani, unaona inategemea na size ya problem, inategemea ni hiyo external interference imesababisha damage kiasi gani, ushafahamu?
Mm. Naam.
Lakini usiyapuuze, tafuta njia sahihi ya Kiislamu ya kutafuta suluhisho ya kujizuia na Watu kuinterfere yani ndani ya ndoa yenu. Hii ndio kitu nitafanya mpaka itakapokosekana. Basi kama mwezi mkaishi pamoja, suluhisho ni kuwa msidhuriane, msiuane, msiwekane sumu, muachane kwa wema, fa imsakum bima'rufi au tasrihun biihsan, lakini msiwachane kwa sababu ya watu. Fitna huwa ni nyingi sana, zinatoka kwa familia, fitna nyingi kwa marafiki, kwa familia upande zote. Na sheitani pia, unajua Allah subhanahu wa ta'ala anasema yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Hawa mawachawi na waganga na wanatumia sheitani, na miongoni mwa hila na kaidi za sheitani ni kuhakikisha kuwa mke na mume hawaishi pamoja, kuwatenganisha.
Naam.
Kwa hivyo mnamwomba Allah subhanahu wa ta'ala vile vile awalinde kutokamana na vitimbi na uovu wa sheitani yani binadamu na Iblis. Wallahu a'lam.
Alafu pia anasema kwamba je, nafaa kuomba talaka sababu ndoa ilifungwa lakini tulikuwa tumezini kabla ya ndoa kufungwa, lakini huyu mwanamke hakupata ujauzito,
Naam. Naam. Kwa hivyo walizini, kisha baadaye wakaoana, kisha mwanamke.
walizini wakaoana. Na anasema yani vile walizini mwanamke hakupata ujauzito,
Kwa hivyo walizini, lakini mimba haikupatikana, kisha wakaona kuwa waoane.
lakini wakaoana. So anasema kulingana na hiyo hali haifai kisheria.
Asili ya sheria inasema kuwa naam,
So anafaa ombe talaka, anafaa mtaliki mke wake sababu alishazini naye kabla ya ndoa.
asili ya watu wakizini katika vitabu vya sheria ni kuwa ikijulikana kuwa wamezini kabla, sawa sawa, kuna hukumu zile, pigwe viboko ama kuna mambo ya rajmu iwapo walishaoana.
Naam.
Lakini sasa wamezini, ikijulikana kuwa wamezini, inatakana watengwe kwa karibu mwaka mzima, mpaka yani watengwe mwaka mzima, ama watengwe mpaka watakapofanya tauba, tauba tunasuha.
Naam.
Unaona bwana, tauba ya kikweli kweli ya kuwa ameamini na amerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na hatofanya jambo hili. Alafu akishafanya hiyo tauba, basi wanaweza wakaoana, haina shida. Ile kuzini kwao inamaanisha kuwa wakitubu tauba ambayo kwamba ni nasuha, wamesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, alafu wanaweza wakapanga ndoa yani kuoana, ima wasioane ama wakiona kuwa wanaweza kuishi pamoja. Sasa kama Waislamu ambao wamekwisha tubia, watafanya nini? Wataoana na haina shida. Tuko pamoja?
Naam.
Na maadamu walioana na ikapatikana walii na ikapatikana na mashahidi baada ya wao kufanya lile kosa na walifanya tauba, basi ndoa yao itakuwa ni sawa inshallah.
Alafu pia kulikuwa na swali ambalo mmoja msikilizaji aliweza kuuliza kwamba mume yuko gaibuni lakini mwanamke yuko hapa Kenya na wanaoana kupitia na Zoom, waoana kupitia Zoom ama yani video call.
Naam. Naam.
Je, sheria ni sawa?
Kuna mambo mengi ukichukua fatawa za juu ni kuwa kina Ibn Baz rahimahullah na mashekhe wengine, yani sisemi kuwa ni mashekhe wa Saudia peke yake, mashaikh wa sunna, ahlu sunna wal jamaa, wamesema kuwa inaweza kuruhusiwa, inaruhusiwa kufanya nikaha ima kupitia kwa simu ama kupitia kina Zoom, ikiwa ama iwapo masharti yatakamilika, imepatikana wali, consent ya wali, na imepatikana mashahidi, sio?
Naam. Naam.
Lakini inatakikana isiwe ni jambo la mchezo wanavyochezea watu hivi sasa. Watu wengi, unajua mambo mengi yanaharibu ndoa kama pornography ndani ya nyumba.
Naam.
Waume wana watch mambo chafu hizi, unaona bwana, mpaka wanatumia wake zao. Wanawake wengine pia wana watch vitu hizi. Unajua mke na mume na watch watu wengine. Mtu fulani kama ni Japan, Europe ama Afrika hapa anakutana na mwanamke mwingine, haramu, sio?
Naam.
Inaharibu ndoa. Lakini kwa nini nimeleta hii? Ni by the way, swala ilikuwa ni mambo ya kuoana. Watu wengi wanatumia muda mrefu, hasa waume, kuchat na wanawake via Zoom, wanawake ambao kwamba ni haramu, wanaoonyesha mili kama ni sehemu ya juu hii matiti na nini, mwanamke mmoja Japan na nini, kwa sababu unayo free wifi,
Naam.
shafahamu, watch pornography.
Naam.
Na wengine wanatumia matrimonial sites. Hata wanawake pia nimeona kuwa anaona kuwa ana shida na mume wake, anasema wacha nianze mapema, Na pia watu wengi wanataka kwenda Europe na nini, kwa hivyo labda swala la nikiolewa nitaenda nitafaulu na nini. Wengi wako ndani ya ndoa na wanafanya upuzi kama hizo, kuchat na wanawake. Ushafahamu hiyo?
Naam.
Kwa social media hapa, hii is very common. Uongei na mke wako na unaongea na mke mwingine. Simu hii imeleta shida nyingi bwana, 60% labda 70% kulingamana na yani sehemu ninafanya kazi. Mimi nikitazama katika watu 10, cases kadhaa huwa ni kesi 4 ama 5 ama 6 huwa ni mambo ya simu. Ana chat, nimempata. Unaona bwana? Picha ndizo hizi, messages ndizo hizi, haya yote yanafanyika. Watu wasifanye upuzi kama haya. Mke akikupata unasema lakini mimi ni mume bwana, sinaweza nikamoa. Haya nataka ni sasa wewe unamuogopa mke wako, humuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, ajua Allah Subhanahu wa Ta'ala mnayoyaficha na mnayoyafanya wazi. Allah anasema inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, hakika hakuna kinachojificha, hakuna kinachojificha unaona kwa Allah, iwe ni mbinguni iwe ni ardhini, si ndio bwana?
Naam.
Ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi sudur, Allah anajua mambo ambayo yamejificha kwa macho hayawezi yakaona, na vile vile mambo ambayo yamejificha ndani ya kifua Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua.
Naam.
Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndoa kwa simu, ndoa kupitia nini? Yani kama ni ulitaja nini Zoom na nini, inaruhusiwa iwapo masharti yatakamilika, lakini bora zaidi ni yani inaitwa nini, face to face ama physical, yani ile kuwepo presence itakuwa ni mzuri zaidi.
Face to face. Ana kwa ana kwa ana.
Lakini tuache upuzi ya kuchezea mambo haya ama tukaifanya kuwa ndio ada peke yake.
Naam.
Ya, unaona bwana, tusiende kwa hali ambazo kwamba yani zimeruhusiwa permissible, tukawacha hali ambazo kwamba ni asli.
Naam.
Unaona, mimi una uwezo wa kwenda huko Kisumu, lakini unasema nafunga ndoa yangu na binti hapa Eldoret. Sijui kama unafahamu hiyo.
Naam.
Unaona hiyo?
Naam.
Mimi tutachat tu, itakuwa ni three way line, yani three way communication. Fuata asli ambayo kwamba sheria imeweka na itatatua mambo mengi, wallahu a'lam.
Alafu pia kuna saizi tamko ambao wanaume wameweza kuchukua, ukiangalia katika maisha sasa, wanasema kwamba mwanaume yeye akizini na akiulizwa anasema na mke wake yeye akizini, then mke wake pia alipishe kuzini, anasema kwamba mke wake hafai sababu yeye ameruhusiwa kuoa wanawake wawili ama watatu ama wanne.
Na nimezungumzia hiyo, tuache hila katika dini. Fia Allah haqqa taqwa haqqa tuqatihi, mche Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli, tuache mchezo na dini.
Naam.
Mume akizini, mke akizini, yote ni zina. Mke akizini ni zina, mume akizini.
Zina.
Na Mwenyezi Mungu anapotaja hukumu, anataja hukumu kwa nini wote. Anasema azaniatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mume akizini na mwanamke akizini wapigeni mijeledi 100 kila mmoja.
Naam.
Sasa ya mke inakuwaje kuwa ni zina na ya mume inakuwa yani sio zina? Ni makosa. Tuachane na nini hizi kudemonize wanawake. Wakifanya zina ni zina, ni haramu, na mume pia kizini. Hakuna champion, hakuna bingwa, hakuna innocence, hakuna yani inaitwa nini? Yani hakuna mtu kusema kuwa mimi bwana ni mume na naweza nikazini, na mwanaume ameumbiwa wanawake wengi. Umeumbiwa wanawake wengi ukifanya kisheria. Ndio Mwenyezi Mungu amesema fankihu, hakusema faznu. Fankihu, oweni, ipatikane mashahidi, ipatikane na aulia. Mataba lakum, nao wapenda. Mwenyezi Mungu akasema uzini naye kisha ufanye nini? Kisha msingi gani unaweka ukizini na mtu mkazini kisha mkaoana? Mshafanya haramu, ndoa yenu imejengwa juu ya haramu, unataka kufanya hila tu ya kuifanya halali. Hivi ndio mara nyingi ndoa nyingi hazifanyi nini? Sasa mimi na swala la mwisho kwa leo.
Lakini kabla ya swala lako Sheikh, kuna swali moja ambayo pia naona kaa wasikilizaji wanauliza hapa, na tumesalia dakika 10, na katika dakika 10 ningependa uzungumzie swala masuala ya talaka, sababu unapata kwamba wanasema kwamba je, nimempatia mke talaka, anafaa talaka ya kwanza anafaa ende kwao ama anafaa asalie kwa nyumba yangu?
Naam. Haya. Naam. Naam.
Swali la pili ni ya kwamba nimempatia talaka tatu, na after kupatia talaka tatu nataka kumuoa, je, itakuwaje? Swali la tatu niombe nitakutaliki, je, hiyo ni talaka ama ni nini?
Sasa niulize swali la kwanza, maswali mengi kidogo ni vuruga.
Swali la kwanza
Akili yangu ni ndogo hivi na kusikiza kwangu na
ni talaka ya kwanza, mke anafaa Aende kwao ama salie nyumba yako.
Allah subhanahu wa ta'ala ametaja ahkam, rulings, hukumu za talaka kwa sura kadhaa. Unaona, na ametaja Allah mpaka kuna sura inaitwa Suratu Talaq. Suratu Allah azza wa jalla asema, ya ayuhan nabii, ewe mtume, idha talaqtumun nisaa, pindi mtakapowataliki wake zenu, fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Almuradi, Mwenyezi Mungu anatupa ahkam na namna ya kumtaliki mwanamke. Sasa swali lako naenda kuijibu moja kwa moja. Je, ukishamtaliki mwanamke talaka moja, sio umemtaliki, ikabainika kuwa ametalikiwa, Allah anakuamrisha wewe mume kuwa askinuhunna min haithu sakantum min wujdikum, kuwa wekeni waishi pale mnapoishi nyinyi, hapo hapo walipokuwa wanaishi kabla hamjawataliki, waishi hapo, lakini waishi kulingamana na uwezo wenu.
Naam.
Sijui tuko pamoja?
Naam.
Akiwa pale lazima bado uendelee kumvisha, kumlisha, yani kumtunza mpaka muda wake wa talaka itakapofanya nini, itakapoisha. Sasa kama ni talaka moja, lazima akae pale, hiyo ndio nini, unless kama kuna madhara, huyo ni wazimu, utampiga, hatakuwa na amani. Mwenyezi Mungu pia amekuambia kuwa wala usimwekee dhiki, usimfanyie dhiki, kufanya maisha yake kuwa ni magumu katika hiyo pindi ya nini, ya talaka, ya idda, kwa sababu kisha mtaliki inafuatwa na nini? Idda inaanza moja kwa moja. Eda tunachoita, yani waiting period, muda wa kusubiri, ima mrudiane ama mfanye nini, muachane ili aende zake, inaitwa idda hii. Unaona bwana?
Naam.
Kwa hivyo jawabu ni kuwa kisheria ni kuwa inatakana aishi pale pale, and you should make her life comfortable. Usimuudhiudhi karaha karaha ili afanye nini, atoroke, kwa sababu unataka kumkimbiza mwanamke mwingine haraka kuja ndani yenu, waume wengine hufanya hiyo, sio? Kwa hivyo jawabu imepatikana, awekwe pale pale na wala usimfanyie dhiki na kumuudhi ili aondoke, mwache akae pale.
Naam.
Tafuteni njia zenu, mkiomba dua, mkizungumza, kwa sababu labda msingetalikiana, kwa sababu labda ni fitna tu za kifamilia, ama ilikuwa ni makosa yako ama ni makosa yake, kosa ambalo lingeweza kurekebika. Mambo mengi ambazo zinasababisha talaka baina yetu sisi leo, ama namna tunavyotalikiana, ni mambo ambazo zaweza kusuluhishwa kama wote wanataka kufanya nini, kusuluhisha. Lakini kila mmoja na kiburi, na kila mmoja anasema kwani wewe ndio mke peke yako, kwani wewe ndio mume peke yako na nini. Hatumuogopi Allah subhanahu wa ta'ala maishani, hatuogopi Allah katika haki za wenzetu, hatujajiandaa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo inaleta shida.
Swali la pili ilikuwa ya kwamba nikisema nimekutaliki, je, hiyo tayari ni talaka?
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika mambo matatu haifai kuchezea, haifai kufanyia utani.
Mm.
Miongoni mwao amezungumzia neno talaka, kusema nimekutaliki.
Mm.
Iwapo ulikuwa wazimu ama umelazimishwa, majbur, unaona bwana, ama ni majnun,
Mm. Naam. Mm.
ama umelazimishwa na kadhalika, kuna sababu ambazo kwamba zinaweza zikatizamwa. Bila shaka ukimwambia nimekutaliki sio talaka, lakini una akili zako timamu ukamwambia ukimaanisha nimekutaliki, inahesabiwa kuwa ni talaka. Kwa hivyo wengi huishi kwa zinaa leo katika ndoa zetu. Kuna watu washataliki wake zao mara 2000 2002 kama mwaka wa miaka hizi za nini za Kiroma hizi.
Naam. Mm.
Sasa mtoto wa kwanza alipatikana ndani ya halali, lakini watoto wengine nani?
Mm.
Wote ni watoto wamepatikana kwa njia ya haramu, kwa sababu ulishamtaliki, ulimtaliki na hukumrudia tena.
Naam. Mm.
Lakini pia nitasema iwapo utamtaliki mtu, shafahamu bwana, umemtaliki sahihi, kisha usiku mkakutana kiwiliwili, yani mkajamiana, basi ile talaka imebakia kwa namba tu, lakini wewe ni mke na mume tena.
Mm. Mm.
Kisheria mkijamiana tu inamaanisha wewe ni mke na, lakini ile inahesabiwa kinamba kuwa alinitaliki mara moja, ingawaje msharudiane.
Mm. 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 Mm.
Na ndiyo sababu ambazo Mwenyezi Mungu ameweka kuwa usimtoe, kwa sababu labda ilikuwa ni fitna, ilikuwa ni mambo za kishetani, ilikuwa ni urudi chini, unaona, labda ulikuwa na hasira na hasira, ndio ushamtaliki.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Mwenyezi Mungu akaleta jambo nzuri baada ya hizo hasira, unaona, yani mpaka yani hasira zilizopelekea ama sababu zilizopelekea talaka, mkiishi pamoja mkajituliza, unaona, mkaomba dua, mkaswali, mkazingatia kuwa kutoka hapa naenda wapi, kama mnataka suluhu na kama ni jambo linasuluhika, Allah ataleta kheri na huenda mkarudiana.
Na swali la tatu lake ilikuwa ni mpatia mke talaka tatu na unataka kumrejelea, nasema procedure ni gani?
Procedure ni kuwa mpaka aolewe na mume mwingine, na huyu mume amuache kwa khiari yake. Usije ukazungumza, ni haramu kuzunguka kumwambia unajua ni mke wangu yule. Alafu jambo la pili, hata huyu kumwacha ni kuwa lazima amuingilie, sio kumuoa tu. Lazima alimuoa mpaka akamuingilia na akamwacha kwa khiari yake. Ushafahamu?
Naam.
Wengine yani akimwacha mwanamke, wengine ununua. Amemtaabisha huyu mwanamke na talaka ya kwanza, talaka ya pili, mke anaambia bwana usifanye talaka, lakini anajua ndani wa moyo wake kwa huyu mwanamke ni mwanamke mzuri na nini, ana weaknesses kadhaa tu ambazo angevumilia, hazivunji sheria, unaona bwana.
Naam.
Lakini amemnini na talaka talaka. Sasa talaka, anti talik, anti talik, mpaka mara ya tatu amefanya nini? Kisha anazunguka kwa mtu anaambia muoe alafu muache, ili nimchukue mimi. Haramu hii.
Ulisema kwamba kuna nasaha ambayo ilikuwa uko nayo.
Ya, nataka nieleze wenzangu waume na wanawake. Nataka nimalize nini ya leo, kikao cha leo kwa kuwahusia kina mama. Humble yourself, humble yourself and humble yourself. Nyenyekeni, fanyeni unyenyekevu ndani ya ndoa, rudini chini. Yelling, shouting, fighting, quarreling, creating a chaotic environment in a Muslim home never helped. Rudini chini, mjue kuwa ndoa ni ibada. Vipi tuna behave tukiwa kwa sala? Vipi tuna behave ndani ya Ramadhani? Vipi tuna tabia zetu zinakuwa tukienda hija? Jamani, ndoa pia ni katika matendo za ibada. Tuacheni kelele kelele na hasira hasira na chuki chuki na let's get rid of these our emotions. Unasikia bwana?
Naam.
Chini waume zenu, nyumba Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya mume kuwa ni kichwa, lakini wewe ndio mwili. Sijui kama unafahamu, kichwa inaweza ikajibeba yenyewe.
Naam. Hapana. Mpaka kuwe na mwili.
Sasa mwili ndio wewe mwanamke wa hiyo kichwa. Mjue kuwa mna jukumu na Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi kwa Sahihi Muslim, maana haraka haraka, mke mzuri ni mke aina gani? Na saha yangu ya mwisho kwa kila dadangu anayenisikia, na nikiongea hivi haimaanishi kuwa ndoa zangu yani ni perfect na nini, hapana. Nazungumzia kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametuamrisha, yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema hadithi kwa Sahihi Muslim, mke mzuri ni yule ambaye kwamba ukaa kando ya kitanda mume wake hajalala, kisha akamshika mkono wake, wakashikisha mkono, akamuuliza, ewe mume wangu, nilikukosea leo, uko radhi na mimi? Iwapo nimekukosea unisamehe na uwe na radhi na mimi. Ndipo analala. Wanawake wangapi wanafanya? Waume sasa narusha nini kwenu?
Naam.
Nataka kuwalipua na maneno.
Naam.
Mume mzuri ni mume yupi? Waume usaizi wanacheka kabisa, anayenisikiza anasema la la la, shekhe angerudia tena hiyo bana. Sasa naja kwenu waume. Mtume sallallahu alayhi wasallam kumpiga mke wake yoyote. Mtume hakuwa ni mtu wa kelele kelele bwana. Kuna waume wakiingia nyumbani wakitoka hivi mpaka paka anajua kuwa huyu mtu ameondoka. Wallahi akiingia hivi mpaka na paka anajificha.
Naam.
Sasa ile nyumba yako na mke wako na watoto wako namna gani? Mimi ni mkali bwana, mimi mke akiniona hivi, akikohoa hivi mwanamke anatetemeka. Huyu mwanamke anakuheshimu ama anakuogopa. Ni nini inamfanya awe atakuwa ni mwanamke mzuri atakayejituliza na kufikiria yani kwa Kuwatunza familia yako. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nasiha yangu ya mwisho kwa waume leo, alikuwa akija nyumbani, unajua kitu cha kwanza atafanya? Atapiga miswaki. Hataki kumuudhi Aisha hata kwa harufu ya mdomo yake.
Naam.
Una habari? Anafanya nini?
Kula mswaki.
Na masahaba walijulikana kuwa mpaka walikuwa wanavaa nguo na kupiga marashi kwa kumridhisha mke wake kwa ajili ya Allah. Sisi tufanya hiyo. Lawama nyingi zinazoenda kwa makadhi na nani, kwa mwanamke mchafu hata haogi. Wewe soksi yako inanuka mpaka imetoboka soksi hivi, yani kuna nini mitoboko mitatu.
Naam.
Viatu ukiingia hivi, ukiingia ndani ya nyumba, mke ana karibu akwambie bwana, ingia ulale nayo juu ya kitanda ili nyumba isinuke. Sisemi waume wote. Kwa nini tunawaonea tu? Na labda sisi pia hatuogi. Nani amesema kuwa ni mwanamke ndiyo mwanamke ajipambe? Sawa. Lakini nani amesema kuwa mwanamume should be shaggy, dusty? Nani amesema hiyo? Nani amesema hiyo? Wanawake wanavyojipamba na sisi pia inatakana tufanye nini?
Hapana.
Tufahamu hiyo.
Naam.
Hao ni Mtume na masahaba. Kisha Mtume alikuwa analala hivi, hadithi zinasema kuwa alikuwa ana wakati fulani ana chat na Aisha. Sisi tunao wakati hata ya kuzungumza na wake zetu. Yaani sisi tukija ni madikteta, wanajeshi bwana. Kuna chakula, kuna nini? Maji nini? Nguo yangu imepigwa pasi. Yaani ndio maisha yako ya miaka 50. Mtume hakuishi na wakeze namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, waume mnalalamika huyu mke sijui ajipambi, sasa ili mpate sababu ya kuzini nje. Hapana. Ama mpate sababu ya kumtizama mwanamke kwa jina la kumuoa. Kwa sababu Uislamu haijakwambia kuwa uoe kwa sababu mke wako wa kwanza kufanyii hii na hii. Hapana, ile ni natural. Usimtumie mke wako kuwa ni sababu, unaona bwana, usimtumie jina lake negatively kwa sababu unataka, yani unamdesire mwanamke mwingine. Unaweza kuoa mwanamke mwingine hata akiwa na furaha, unaona, unaruhusiwa kuoa. Makosa ambao watu wengi wanafanya. Kwa hivyo Mtume alikuwa atamuuliza Aisha usiku, yuko naye peke yake, wakaongea mambo kadhaa, yani inaitwa light moment with your wife, unaona. Na jambo la mwisho ni kuwa sio swala la mwanamke akuchekelee tu. Mtu anasema mimi msicheke, lakini mwanamke lazima afanye nini? Hayawani wewe. Wewe binadamu. Reciprocation iko wapi? It's a two way nini?
Traffic.
Traffic. Kwa hivyo waume, sikiza hii, kama wamfuata Mtume, kama wamfuata Mtume kweli, wafunga, unaona, Jumatatu na Alhamisi, amka tahajjud, mashallah, yani unavaa nguo za sunna, mashallah, multahi, unalihi, ongeza na sunna hii leo.
Mm.
Mtume siku moja amekaa na Aisha, anamuuliza Aisha, nakuona saa nyingine nikikwambia jambo unasema wa rabba Muhammad, na saa nyingine nikikwambia jambo unasema yani wa rabba Muhammad au wa rabbi Muhammad, saa nyingine unasema wa rabbi Ibrahim. Yani na hapa kwa Mola wa rabbu Muhammad wa rabbu Ibrahim, na hapa kwa Mola wa Muhammad, kisha ukanijibu. Saa nyingine ukasema na hapa kwa Mola wa Ibrahim. Kwa nini na kwa hiyo nimekuona unafanya hiyo mara kadhaa? Wanazungumza wakiwa na furaha, wanatabasamu, Mtume na nani?
Yes.
Na Aisha. Sasa wewe mpaka ukasirike, njoo hapa tuongee, kwa sababu siku hizi umekosa ya adabu sana.
Mm.
Mke naye kaa hapa hapa, kaa hapa tuongee, hautoki, nimechoka. Wanaongea wana Mtume anatafuta kujua kuwa Aisha saa nyingine ana behave hivi, saa nyingine ana behave hivi. Sawa. Aisha akasema kweli, nikikukasirika kidogo, nikikukasirikia kidogo, wasitaji jina lako kuniambia jambo, nasema warabu au warabba Ibrahim.
Naam.
Lakini wakati nimekuridhia, inaweza kuwa labda Mtume Aisha akamkasirikia, sio kwa kuwa anamdhulumu, basi ile wivu ya wanawake kwa Mtume yuko kwa Hafsa ama yuko kwa mwanamke mwingine, tufahamu hivyo. Basi ile wivu na mapenzi ya mume wako unamtaka awe na wewe, si ndio bwana? Lakini anasema nikuridhia ridhia, basi hapo ndio mimi utaja jina lako, nikasema na hapa kwa Mola wa nani? Jamani, ujumbe gani tunapata hapa waume leo? Yaani Mtume anaingia mpaka kwa emotional part, hisia za mke wake, anataka kujua kuwa Sisi tuna time ya kujua kuwa huyu mwanamke anapitia nini, unaona nini yanamuudhi, unaona bwana, emotionally nini namsumbua, psychologically, mentally. Kwa hivyo waume tumechangia kama vile wanawake waliofanya nini. Umeona wanawake wanasema waume wote ni punda, wanaume wote ni sheitani, wanaume wote ni sawa. Hiyo ni Uislamu. Na waume pia wanasema wanawake wote ni sawa bwana. Tunakosea kwa sababu Mwenyezi Mungu haja generalize. Kwa hivyo tuwe ni Waislamu na tuhukumu kwa hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa kuna watu ambao wana udhaifu fulani na kuna wapo wana udhaifu fulani, kuna wengine wana usawa fulani, wengine wana mazuri fulani. But I'm sending message to men, take time and get to know your wife deep, yani nenda ndani, chukua uwezi, hiyo haiwezi katimia isipokuwa lazima upate nafasi ya kutembea na mke wako, ya kukaa na yeye, kutabasamu, na ikiwezekana Mtume alikuwa atamchukua Aisha giza ikishaingia baada ya Isha hivyo, baada ya Maghrib Isha, wakakimbia, sio?
Naam.
Aisha saa nyingine akamshinda Mtume, wakati mwingine pia Mtume akafanya nini? Kuna waume wanaona haya hata kuchukua wake zake kuwapeleka supermarket hapa. Allah waongoze na waongoze wanawake ambao kwamba pia wanawazunguka waume zao nyuma, unaona hawatetei. Allah anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, msikilizaji, tumeweza kupata darsa kutoka kwa Sheikh Imam Shafi kuhusiana na masala ya kijamii hapa ndani ya idhaa ya 107.2 Chaguo Bora. Tunashukuru sana kwa wale wote waliotuma ujumbe zao, na pia tumeweza kuzisoma hewani, tumeweza kupata.